إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. أحبة، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله جل وعلا، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu zimshukie bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa niusia nafsi yangu pamoja nanyi katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu lengo na madhumuni ya kuumbwa kwa sisi wanadamu ni kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani inatuambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa kwa lengo kuu la kuniabudu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kwa kule kujaliwa na kupewa afya na kuhudhuria ndani ya msikiti huu kwa ajili ya kutekeleza ibada, tunatakiwa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila hizo, kwani kuna wengi walitamani huenda walishindwa kwa sababu nyingi tofauti tofauti, ima wengine kwa uzembe, wengine kwa dharura maalum, lakini wewe uliojaliwa kuhudhuria ndani ya msikiti huu kwa ajili ya kutekeleza ibada, ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwezo wake huo. Ndugu zangu katika imani, khutba yangu ya leo itazungumzia fadhila za ziara, ubora wa kutembeleana, ubora wa kutembeleana, fadhlu ziara, ubora wa kutembeleana waumini kwa waumini, kisha wa adabuha, na adabu zake. Nimechagua madai kwa sababu ibada hii ya kutembeleana kana kwamba inaelekea kufa, hali ya kuwa ibada hii zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni miongoni mwa ibada ambazo zenye kutiliwa umuhimu mkubwa na zina fadhila kubwa sana. Sasa sijui kutokana na ususuavu wa mioyo yetu, au sijui ni kwa sababu ya maendeleo yetu, ibada hii ya ziara ya kutembeleana ikawa yakaribia kutokuwepo, na kama itakuwepo basi ni kwa kiwango kidogo sana, kiasi ambacho mtu ukijiuliza katika nafsi yako, lini niliwahi kufanya ziara kwa ajili ya kumtembelea ndugu yangu katika imani kwa lengo tu la kupata thawabu, unaweza ukajisachi katika nafsi yako ukakosa hiyo siku. Bali inawezekana ukawa umemtembelea ndugu yako kwa ajili ya kwenda kutafuta msaada, umemtembelea ndugu yako kwa ajili ya malengo tofauti tofauti ya kidunia, lakini lengo la kumzuru ndugu yako kwa ajili ya kutafuta fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, unakuta asilimia kubwa hilo jambo hatuna. Kwa hiyo nikaona kuna umuhimu mkubwa wa kukumbusha jambo hili la ziara, huenda kukapatikana wenye kuaidhika na wakafanyia kazi jambo hili ambalo limeachwa kwa muda mrefu. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuzungumzia fadhila, ubora wa waumini kutembeleana, kwa hadithi iliyopokea na Abu Huraira, Mwenyezi Mungu awe radhi naye, anasema amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man aada marida, yoyote atakayemtembelea mgonjwa. Hii ibada ya kutembelea wagonjwa naweza nikasema ipo, watu asilimia kadhaa huwa wanawatembelea wagonjwa, na kuna makundi fulani fulani huwa wanawatembelea wagonjwa, na ina fadhila zake kubwa, lakini sio mlango wetu kwa leo. Lakini hadithi imeanza man aada marida, yoyote atakayemtembelea mgonjwa, au zara akhan lahu fillah, au akamtembelea ndugu yake kwa ajili ya Allah, ndugu yake katika imani, akamtembelea ndugu yake kwa ajili ya Allah. Mtume anasema nadahu munadin, yule mtu alimtembelea ndugu yake kwa ajili ya kumsabai, kwa ajili ya kujua hali yake, muhitaji anaita. Na ukisikia muhitaji anaita, mara nyingi inakuwa ni malaika. Malaika huwa anamuita na kumweleza mtu huyo bi an tibta wa taba mamshak, kwamba umekuwa katika hali nzuri, upo katika mazingira mazuri, na unyayo wako na mwendo wako na hatua yako uliyopiga kwa ajili ya kumtembelea ndugu yako pia iko katika mazingira mazuri. Ibada yako hii ya kumtembelea ndugu yako imezungukwa na sifa nzuri yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Malaika wanamwambia yule mtu anayekwenda kumtembelea ndugu yake. Kisha watabawwa'ata minal jannati manzila, kisha wale malaika wanamwambia yule anayekwenda kumtembelea ndugu yake, na utambue ya kwamba kwa kitendo chako hicho cha ibada ya kumtembelea ndugu yako umeshajiwekea mazingira ya kujijengea nyumba yako peponi. Watabawwa'ata minal jannati manzila, umeshajiwekea katika pepo nyumba. Hadithi ni sahihi. Hadithi hii inatuonesha umuhimu na fadhila na ubora wa kumtembelea ndugu yako katika imani. Kwanza, ile hatua unayopiga inaandikwa thawabu ya kutoka ulipotoka kwenda kumtembelea ndugu yako. Kisha vile vile unajitengenezea mazingira mazuri peponi. Miongoni mwa mazingira hayo ni nyumba la kifahari au jumba la kifahari ambalo utalikuta kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kule tu ibada ambayo sio ngumu ya kumtembelea ndugu yako katika imani, kwenda kujua hali yake na kumsabahi na kuzungumza mambo ambayo ya imani. Baada ya kuileta hadithi hii, ulama wetu wakazungumza maneno yafuatayo, wakasema fa'ala zair, ni lazima kwa kila yule mwenye kumtembelea ndugu yake, an yastahdhira an-niyya as-saliha inda ziyaratihi, anatakiwa mtu ambaye anayekwenda kumtembelea ndugu yake ahudhurishe nia, atie nia, nia nzuri wakati wa kwenda kumtembelea ndugu yake. Sio aende kumtembelea ndugu yake kwa ajili ya kumchunguza maisha yake, la. Ndio maana maulama wakaweka hii qaid, faala zair, ni lazima kwa yule anayekwenda kumtembelea ndugu yake an yastahdhira niyya, ahudhurishe, atie nia as-saliha, nia ambayo ni nzuri, enda ziarati, wakati anapomtembelea ndugu yake. Na maulama kuzungumza namna hii, wanafahamu ya kwamba katika ziara hizi zina malengo tofauti tofauti. Kuna mtu anakwenda kumtembelea ndugu yake kwa lengo baya, ila au kwa ajili ya kumchunguza maisha yake, au kwa sababu ya kujua yuko na nani, anaishi na nani, malengo tofauti tofauti mabaya. Sasa maulama wakasema kama umetia nia ya kumtembelea ndugu yake ili upate thawabu, kwanza uitakase nia yako, hudhurisha nia yako, nia yako hiyo nzuri kwa ajili ya Allah, hapo ndo utapata thawabu. Lakini kama nia itakuwa nyingine, basi hutolipwa thawabu ya kule kumtembelea ndugu yako. Na Mtume katika hadithi nyingine anasema innamal a'mal binniyat, amali zote zinafungamana na nia. Wewe utaangaliwa nia yako ile kwenda kule, umekwenda kwa ajili yani, ndio utalipwa kutokana na nia yako hiyo. Ndugu zangu katika imani, kwa hadithi nyingine aliyepokea Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema anna rajulan, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawasimulia masahaba kwa hadithi iliyopokewa na Abu Huraira kwamba anna rajulan zara akhan lahu fi qarya, siku moja mtu mmoja alimtembelea ndugu yake katika kijiji kingine. Watu wa zamani walikuwa wakiishi katika mazingira ya vijiji au badia, majangwani, na hata sasa hivi kuna vijiji vipo na kwa mjini kuna vitongoji. Kwa hiyo mtu mmoja alimtembelea ndugu yake katika kijiji fulani. Fa arsada Allahu lahu ala madrajatihi malaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ile njia yake anayetembea yule mtu akamtuma malaika. Mwenyezi Mungu akamtuma malaika kwa ajili ya kwenda kukutana na yule bwana anayemtembelea ndugu yake. Yule malaika katumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuna lengo maalum aliyetumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anasema falamma ata alayhi, pindi yule malaika alipomfikia yule mtu, qal, malaika yule akamuuliza yule mtu, aina turid, bwana unakusudia kwenda wapi? Naona unakazana sana, lakini lengo lako la kutembea unapoelekea unakusudia kwenda kwa nani? Yule bwana akamwambia uridu akhan li fi hadhihi alqarya, nakusudia kumtembelea ndugu yangu katika imani katika kijiji hicho. Yule malaika akamuuliza yule bwana, akamwambia hal laka alayhi min ni'ma tarubbuha, je, kuna jambo lolote ambalo mlikubaliana umfanyie labda au akufanyie, unataka kwenda kwa ajili ya kupata neema hizo au jambo hilo au kwa ajili ya kufanya jambo hilo? Yule bwana akamwambia la, hakuna jambo lolote ambalo tuliwafikiana nikamfanyie au akanifanyie, au jambo lolote labda kuna hadia naenda kuichukua kwake au nampelekea, hakuna kitu kingine chochote hicho. Ghaira anni ahbabtuhu fillah, isipokuwa mimi nimempenda ndugu yangu yule kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo nakwenda kumtembelea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, nakwenda kumsalimia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, nakwenda kujua hali yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule malaika akamwambia fa inni rasulullahi ilaik, mimi hapa ninayekuuliza maswali haya ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu niliyotumwa kwako wewe. Mimi ni Rasulullah, mjumbe wa Mwenyezi Mungu niliyotumwa kwako wewe. Na malaika zamani huwa wanaonekana. Allah Subhanahu wa Ta'ala akikusudia upate kheri utamuona malaika. Huyu bwana akamuona malaika katika sura ya kibinadamu, na yule malaika akajitambulisha kwake, mimi ni mjumbe wa Allah, nimetumwa kwako wewe. Kwa lengo gani? Akasema bi anna Allah qad ahabbaka kama ahbabtahu fihi, nimekuja kukupa ujumbe kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala qad ahabbaka, amekupenda, kama ahbabtahu fi, kama jinsi ambavyo umempenda huyu ndugu yako katika imani. Allah amenituma nikuambie na yeye anakupenda. Atakayependwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala sijui nani wa kumchukia. Ziara fadhila zake, miongoni mwa fadhila ni kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na bishara inatoka kwa malaika, anakupa kwamba Mwenyezi Mungu anakupenda kwa kule tu wewe kumpenda ndugu yako katika imani na kumtembelea. Ndugu zangu katika imani, ulama wa tafsiri wa hadithi baada ya kueleza hadithi hii wakatoa angalizo na maelekezo, wakasema kutokana na hadithi hii, faj'al akhi almuslim ziyarataka lillahi ta'ala, jalia ewe ndugu yangu katika imani, jalia ziara yako, matembezi yako kwa ndugu yako yawe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waltakun khalisa lahu, na iwe ziara yako kwa ndugu yako ni maalum kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni ufanye ikhlas kwa ajili ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, usije ukachanganya kwa maslahi fulani fulani ya kidunia. Mtembelee ndugu yako kwa ajili ya kutaraji thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usimtembelee ndugu yako ria, kwa ajili ya kujionesha kwa watu au kujisikia, kama wanavyosema maulama. La riaa fiha, isipatikane ria wala sum'a wala kujisikia, wala litahqiqi maslaha dunyawiya, wala usimtembelee ndugu yako kwa ajili ya kupata maslahi ya kidunia, wala lidhiyai alawqat, wala usimtembelee ndugu yako kwa ajili ya kupoteza nyakati. Sababu wacha nikapoteza nyakati kwa jamaa yangu. La, usitie nia hiyo. Muda wa kupoteza kwa Muislamu hakuna. Muda wa kupumzika kwa Muislamu ni ibada. Tia nia kumtembelea ndugu yako kwa ajili ya kupata thawabu, si kwa lengo lingine la kupoteza wakati. Maulama wakasema fanataiju dhalika, kama utamtembelea ndugu yako kwa ajili ya kupoteza nyakati, kwa ajili ya maslaha ya kidunia, yaudu alaika binnadami walhasarat, mara nyingi matokeo yake yatakuwa ni majuto na utapata hasara isiyokuwa na mfano. Ndugu zangu katika imani, hizi ni miongoni mwa fadhila zinazopatikana katika ziara, kwa kule kumtembelea ndugu yako katika imani. Sasa katika ziara hizi zina adabu zake. Hakuna jambo la kiibada linazokosa adabu. Ziara ina adabu yake, so unajiendeendea tu kama unavyotaka wewe, lazima uende kama Uislamu unavyofundisha. Wa min adabi ziyara ayuha alhibba, miongoni mwa adabu za kutembelea mtu, kumtembelea ndugu yako, ikhtiyar alwaqti walyawm almunasib, ni kuchagua wakati na siku mnasaba, ni kuchagua wakati na siku maalum. Sio kila siku na sio kila wakati unaweza ukamtembelea ndugu yako katika imani. Kuna nyakati ambazo hazifai kwa ziara. Baada ya dhuhuri haifai, baada ya isha haifai. Ni taimu ambazo watu wanapumzika na zile tabu za dunia, ni wakati ambazo watu wanataka faragha. Kwa hiyo lazima uchague nyakati ambazo Uislamu umekuruhusu kuwatembelea ndugu zako katika imani. Wadhalika bi an yuhaddida maw'idan liziyara, na hiyo itapelekea sasa mkubaliane na muwasiliane ili mpangiane nyakati za kutembeleana kutokana na zama na hali jinsi ilivyo. Maulama wakasema kwa zama hizi abara alhatif au nahwi dhalika, kwa kumpigia simu na mfano wa hivyo, kumuuliza bwana, ni lini utakuwa na nafasi, lini unakuwa nyumbani, nataka kukuzuru, kukutembelea. Akwambie mwenyewe kwamba siku fulani nitakuwa nyumbani, kwa sababu unaweza kumtembelea ghafla ukamkuta hayupo, na lengo lako mzuru ndugu yako mkazungumze maneno ya kheri, lakini ukimfanyia ghafla unaweza ukamkosa na zile fadhila za kukaa na ndugu yako katika imani ukazikosa. Kwa hiyo wasiliana naye Na mpange mawid, mkubaliane lini mtakutana na lini utamtembelea, ili vile vile kama kuna cha kuandalia pia aweze kuandalia naye apate thawabu. Lakini ghafla ghafla inakuwa haifai, kwa sababu unaweza ukamkuta au usimkute, ikawa lengo la ziara yako halijakamilika. Na tunafanya hivyo au sheria imeweka hivyo, likai yajtanibu alawqati allati yaghlibu ala dhanni anna sahiba ad-dari la yuhibbu an yatihi. Tunafanya hivyo kwa sababu kuna baadhi ya nyakati mwenye nyumba hapendi kutembelewa nyakati hizo, hata kama ni zile nyakati ambazo inajuzu kumtembelea, lakini naweza nikawa ni mashughul, nashughulisha au kuna jambo lenye kunishughulisha, ukanitembelea nikawa sijakufanyia zile ihsani au zile ikramu ya mgeni anayekutembelea. Kwa hiyo ni vizuri kuwasiliana kwa zama sasa hivi hata kwa simu, ili ujue mtu yuko katika mazingira gani. Maulama wakasema unaweza ukamtembelea ukamkuta yuko katika zama au wakati wa raha, wakati wa kupumzika, au wakati mudhakara linafsi, au wakati wa kurejea rejea masomo yake na mambo mengine, au liauladi, au yuko faragha na watoto wake kwa ajili ya mambo mengi ya kidunia na kidini, wa nahwi dhalika, na yanafanana na hayo. Kwa hiyo lazima uchunge nyakati na siku. Na utachungaje nyakati na siku? Kwa mawasiliano, ili tu isije katokea ziara yako haijakamilika vizuri. Adabu nyingine, an yuraiya adab al-istidhan, achunge adabu ya hodi. Pia hodi ina adabu zake. Sio unakwenda kwa mtu unakuta mlango uko wazi unaingia tu moja kwa moja. La, hapana. Uislamu una adabu zake. Mlango ukiwa wazi kuna hodi yake, na mlango ukiwa umefungwa kuna hodi yake. Mlango ukiwa uko wazi, hodi yake ni kusalimia, kusema assalamu alaikum, aadkhul. Unawasalimia watu wa ile nyumba, jamani, amani iwe juu yenu, naweza nikaruhusiwa kuingia? Wakikuitikia salamu basi na wakakuruhusu kuingia, unaruhusiwa kuingia. Vile vile ukaukuta mlango umefungwa, kuna adabu pia za hodi. Unagonga ule mlango na huku unatoa salamu, lakini usemi aadkhul. Mlango lazima ufunguliwe. Utasalimia tu assalamu alaikum, na huku umegonga ule mlango. Na ulama wakasema fayastadhin ala ahli albayt wa yusallim alaihim, atabidi atake hodi kwa watu wa ile nyumba na wasalimie na waambie, je, niingie? Inkana baba maftuhan, ikiwa mlango umefunguliwa. Kama ule mlango umefunguliwa ataruhusiwa kusema maneno haya, lakini kama umefungwa kama kawaida ni atagonga tu mlango, asubiri mlango kufunguliwa. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu pale aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu kweli kweli, la tadkhulu buyutan, msiingie nyumba yoyote, ghaira buyutikum, ambazo sio kuwa nyumba zenu, hatta tastanisu, mpaka mtake idhini, mpaka mpige hodi, watusallimu ala ahliha, na muwasalimie wenyewe. Kwa hiyo lazima upige hodi kisha wasalimie watu wa hiyo nyumba, na ukishawasalimia wakuruhusu ndio uingie. Aya hii inapatikana katika Suratu An-Nur. Adabu aidan, miongoni mwa adabu vile vile adabu walina pole pole kwa ulaini, wa in yaqifa an shimali albab au an yaminihi, na unatakiwa wakati huo umesimama kuliani mwa mlango au kushotoni mwa mlango. Usisimame kwa kuelekea mlango mbele yako. Sio kanuni ya ziara, sio kanuni nzuri. Uislamu unatuamrisha unapogonga mlango kaa pembeni, ima kulia au kushoto, na ile yote ni lengo kwa mtu anapokufungulia ule mlango usione mandhari au mambo yaliyoko katika ile nyumba ambayo wenyewe hawataki uione. Kisha Maulama wakasema wayaqifu wala yaqifu mutawassita, wala hataki kusimama kati ya mlango. Wa idha udhina fadakhala fala yajlis hatta yuqalu lahu ijlis, na pindi utakapoambiwa sasa ingia katika nyumba ya ndugu yako, usikae hata kama umekuta kuna makochi hapo, subiri mpaka uambiwe kaa, na usikae tu pale popote mpaka pale mwenyeji wako akwambie kaa hapa, kwa sababu sio kila mahala unaruhusiwa kukaa. Unaweza ukamuudhi mwenyeji wako pasina wewe kujua. Unapoingia simama mpaka kuruhusu kwamba bwana kaa hapa, basi utakaa pale ambapo alipokuambia ukae. Fi hadha almakan, kaa katika sehemu hii. Fa inna hadha almakan, hakika sehemu hii la yakun lak, ndiyo ambayo ni special kwa ajili yako, ni ambayo nimekuandalia wewe. Unaweza kukaa mahali ambapo ni mahali pa mfanyakazi, sio mahali pa mgeni alipoandaliwa. Kwa hiyo subiri mpaka akwambie mwenyeji wako kwamba kaa maeneo haya. Jambo lingine, ijtanib, jiepushe an-nadhar min huna ila hunak, kuangalia huku na huko unapoingia katika nyumba ndugu yako. La tandhur huna wa hunak, usiangalie kule na kule na kule, mara uangalie juu, mara uangalie pembeni, mara uiname kabisa uangalie kwenye pazia ya mlango wa chumbani. Huo utaratibu sio wa Kiislamu. Angalia sehemu moja. Kama mgeni wako amekuja, zungumzeni kwa kuangaliana, lakini sio unaangalia pembezoni ambazo haujaruhusiwa kuangalia, hivyo haifai kabisa. Hata maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikatazwa ile jambo. Qur'an inatuambia kwamba pindi maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaita kwa ajili ya chakula, akawaambia bwana, mnapomaliza kula chakula kwanza msilete mazungumzo mengi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu msiangalie angalie baadhi ya fenicha zake. Vitu vyote hivyo vinamuuzi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sio vizuri unapokwenda kwa watu kuangalia angalia, kuchunguza chunguza maeneo fulani fulani. Hayo sio mambo mazuri na sio katika sheria ya Kiislamu. Jambo lingine katika adabu, an takhluqa au an takhluwa az-ziyara min al-mukhalafat ash-shar'iyya, ni kwamba ziara yako iepuke na mikhalafa ya kisheria, kal ikhtilati wal musafaha an-nisa al-ajnabiyya, kama kuchanganyikana na wanawake ambao ni ajnabia, kupiana mikono, kukumbatiana na wanawake. Ziara yako ijiepushe na mambo yote hayo ya haramu, kwani hizo ni vitu ambavyo havifai katika Uislamu. Jambo la mwisho katika adabu, an yad'u az-zairu sahib al-bait, unatakiwa wewe ulemtembelea yule bwana umuombee dua. Ukishamaliza fi nihayati ziara, mwisho wa ziara umuombee dua, umwambie maneno yafuatayo katika dua yako: Allahumma at'im man at'amani wasqi man saqani, e Mwenyezi Mungu mlishe huyo aliyonilisha na umnyweshe huyo aliyeninywesha. Kwa maana ya kwamba umjalie riziki kama jinsi alivyonijalia mimi riziki, na umnyweshe au umpe kinywaji kizuri kama jinsi ambavyo amenipa na mimi kinywaji. Ataibi min dhambi kama la dhanba la, ataibi min dhambi habibur rahman, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, fa ala almuslim an yata'addaba bima addabahu Allah wa rasuluhu, natakiwa muislamu ajipambe kwa adabu, ajipambe kwa sifa ambazo Mwenyezi Mungu amezielekeza wakati wa ziara yake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amezielekeza adabu hizo wakati wa ziara yake, na yote kwa ajili tu ya maslaha ya ndugu yake anayemtembelea. Waliyakun mutaqayyadan bima shara'ahu Allah, na anatakiwa ajikite na ajifunge katika kile ambacho Mwenyezi Mungu amekifanya ni sheria katika ziara yake. Waliyahdhar min mukhalafati amri, na atahadhari na kukhalifu amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa irtikabi nahi, na kupandia makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Katika ziara yake, sababu utakuta watu wana familia zao, na wewe umekwenda kumtembelea ndugu yako katika imani, na yupo na familia yake, mara familia yake amepita, ukatupa jicho, ukalifuatilia jicho, ukamfuatilia mpaka anapokwenda. Hii si katika adabu ya ziara, kwa sababu hapo umekhalifu maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lengo lako la kumtembelea ndugu yako ni kwa ajili ya kumzuru yeye na kwa ajili ya kutafuta thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa haya mengine ambayo yanajitokeza hapo, hayo ni kinyume na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie ni wenye kusikia maneno na kuyafuata mazuri yake. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik ya muqallibal qulub wal absar thabbit qulubana ala dinik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.